Mtazamaji wa WEMU Online TV, waandishi wa habari, tumefika ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Stakishari kata ya Kipawa, na mwenyekiti unayemwona hapa ni Rehema Nyagorena. Karibu sana mwenyekiti, uzungumzie mambo ya mtaa wako hasa upande wa miundombinu msimu huu wa mvua, lakini pia tumeambiwa ulikuwa site. Tumechelewa kidogo, tungekukuta site, lakini ndio hivyo. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza karibuni sana Stakishari. Huu ndio mtaa wa Stakishari na mimi ndio mwenyekiti wa mtaa, naitwa Rehema Nyagorena. Kwa kweli tumepata changamoto kubwa sana sana kutokana na hii mvua inayonyesha. Tulichukua tahadhari kama tulivyokuwa tumeambiwa na vyombo vya habari kwamba kutakuwa kuna mvua kubwa, lakini kimsingi bado tumepata madhara kuhusiana na miundombinu, ile mifereji ya maji ya mvua alafu na barabara. Kimsingi mtaa wa Stakishari umejengwa kiholela, yani ni squatter, na kwa maana hiyo walikuwa wanajenga lakini hawaangalii sana maji yapite wapi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini tumejaribu kukabiliana nayo kwamba kama maji yakijaa sehemu tunajitahidi tunabomoa kama ni labda kuta, tunaweka njia ya temporary kuhusu ya maji kupita. Lakini vile vile tuna ujenzi wa barabara ya mwendokasi kama tunavyojua. Tuna mradi mkubwa wa mwendokasi ambao unapita hapa mtaani kwangu hapa kwenda Gongo la Mboto. Na yenyewe pia kwa sababu walikuwa kwenye ujenzi, walikuwa hawajaweka mitaro ya maji. Walikuwa wanaendelea na ujenzi na mvua ndio ikaja. Kwa maana hiyo kuna maji pia ambayo yanaingia kwa wananchi ambayo imekuwa ni tatizo kubwa kutokana na hiyo mitaro ambayo ilikuwa ni bado. Na kwa sababu mvua imekuja sasa haiwezi hata kujengwa. Labda tumewaomba tu wakatusaidia kuweka zile pipe ambazo zinaweza zikatoa maji kwa wananchi kupeleka upande mwingine. Lakini na zenyewe kwa sababu zimetengenezwa wakati wa mvua bado sio imara sana. Kwa hiyo kimsingi tunapata changamoto kubwa sana kutokana na hii mvua.
Labda mwenyekiti, mpaka sasa hivi kuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza, labda mtu labda nyumba kuanguka au kuna mtu amefariki au kuna watoto labda katika mazingira haya?
Mimi nasema katika mtaa wangu namshukuru Mungu sana. Hakuna nyumba iliyovunjika, labda ni kuta tu zimeanguka, lakini hakuna kifo chochote kilichotokea sababu ya maji. Hilo namshukuru Mungu, tofauti na mitaa mingine jirani ambayo kuna watu hawana makazi. Mimi kwangu hilo halipo. Sema ni changamoto, watu maji yanajaa ndani, lakini wote tuko kwenye nyumba zetu bado tunapambana na hali yetu.
Na kuna kivuko kile ambacho sio rasmi, ni kama kalavati la kupitisha maji, lakini wananchi wamefanya njia hasa upande huu wa kutokeza banana. Na penyewe hali ikoje msimu huu wa mvua?
Kimsingi hali mvua ilivyokuwa nyingi, maji yalijaa sana katika kivuko kile ambacho sio rasmi. Maana ile tusikiite kivuko, ni karavati. Watu wananchi wameforce kupita kwa sababu ya kuona umbali wa kwenda mpaka kule kwenye kule njia panda Segerea. Kwa hiyo wanavuka, lakini sio kivuko rasmi. Na kwa sababu hatujatengeneza mazingira kwamba sasa watu wavuke, wakati mvua imezidi, mimi nilijitahidi kuweka mgambo pale kwamba watoto wadogo wasipite, na tukatoa matangazo wazazi wawapeleke watoto wao mpaka shule, wawafikishe kabisa shule. Lakini na pale nikawa nimeweka walinzi shirikishi kwamba haitakiwi mtu yeyote kupita. Tena kipindi cha mvua kubwa kabisa hatukutaka sio mtoto wala sio mtu mzima apite. Kwa hiyo tuliweka ulinzi pale.
Una wito gani sasa kwa watu ambao wanaopita sana imekuwa ili tobo hili?
Ndugu waandishi wa habari, ile ni karavati ambayo lilijengwa enzi hizo wakati reli imejengwa. Tunaita reli ya mkoloni. Walijua kabisa kwamba hapo kuna maji yanatakiwa yapite, kwa hiyo ndio maana wakajenga. Na hata hao walipokuja wa mwendokasi ya hii ya nani ya treni, na wenyewe ilibidi wafate vile vile kwa sababu kile kivuko kilishakuwepo. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba sio kivuko rasmi kabisa na haitakiwi watu kupita. Tena tumeshaongea mara nyingi sana na watu wa Yapi na Lelwe kwamba waje basi. Kimsingi mimi niliomba wapazibe tu kama inawezekana, kwa sababu pia ni hatari.
Hii kipindi cha mvua tumejitahidi kuweka walinzi waweze kuzuia watu wasipite. Lakini hata wakati mwingine wa kawaida tu kuna mtu unaweza ukatoka kukuta sijui mama mjamzito kapita hapo kazimia. Yaani kwa hiyo ni sehemu ambayo ni hatari sana.
Na ukisema umeweka walinzi, ulikuwa unaweka pande zote mbili ama upande huu mmoja?
Nilikuwa naweka pande zote mbili.
Aha.
Ndio.
Na leo walisemaje kuhusu kuziba watu wasipitie chini?
Tumeshaenda na tumeshaandika barua na tukaunda na kamati ya kwenda kuomba kivuko kama wananchi wa mtaa wa Stakishari, kutokana na kwamba njia panda pako ni mbali. Lakini kimsingi sababu walizozitoa tumeona naweza kusema ni za msingi, lakini pia bado tumewaomba watufikirie. Walitoa sababu kwamba kila baada ya kilomita 1 ndio wanaweza wakaweka nani flyover. Kwa sasa ukiangalia flyover ambayo yuko nani njia panda Segerea na hapa kilomita 1 haijafika. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ni gharama kubwa serikali itapata, kwa sababu ni lazima itawafidia na watu kuweka hiyo flyover. Kwa hiyo wakasema ni ngumu na wananchi waendelee kupita kule. Lakini hatukuchoka kuomba, tumeandika mpaka barua ya maombi, ndio tunasubiri waone watatusaidiaje. Tukawa tunaomba basi hata isipokuwa flyover watutengenezee basi, hata kama hapo ni hapo chini wapaweke pawe rasmi, waangalie namna gani ya kutusaidia.
Na hiki ndio kivuko alichokuwa kikielezea mwenyekiti wa mtaa wa Stakishari wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Na msimu huu wa mvua ndio kama hivi, maji yamejaa, watu wanapita kwa shida pale hapo. Wakifika upande wa pili wanatokea kule majumba sita.
Au sio kaka? Eh.